Right. Vikipikwa vikapikika, sina budi kuweza kuwapakulia na karibu tuniweze kuwapakulia makala kuhusiana na biography ya mwigizaji huyu ambaye ndio mchanga zaidi, na wengi najua kwamba mnataka kuweza kujua ni mwigizaji yupi, na kabla tu sijaweza kuendelea na kuomba kwa moyo mkunjufu hakikishe kwamba unaweza kubonyeza kidude cha subscription button na kisha uweze kuring kengele to turn on notification, ili ndiposa napoachilia kazi kama hizi na sawia na hizi, basi bila shaka unakuwa wa kwanza kuweza kupata habari zenyewe. Na hii leo nimeweza kukuandalia makala kuhusiana na biography yake Ella Imani ambaye anaigiza kwenye telenovela ya Ayana inayopeperushwa kwenye runinga ya kitaifa ya Citizen TV kuanzia siku ya Jumatatu hadi siku ya Ijumaa mida ya saa 1:30 usiku hadi mida ya saa 2 usiku. Na basi tunamfahamu mwigizaji huyu kama mwigizaji mchanga zaidi kwenye kipindi hiki, na pia pale kwenye kipindi ni mtoto wake Chris pamoja na Jemima, na anazidi kufanya vyema sana, anazidi kugonga vichwa vya habari, na ndiposa wengi wa watazamaji wakaweza kumzungumzia, na ndiposa hata pia mimi nikaweza kusimama tisti na kidete ili niweze kukuletea biografia yake uweze kujua mengi zaidi kuweza kumhusu. Na pia kwa wale ambao mmekuwa mkifuatilia kipindi cha Ayana, mnafahamu kwamba hivi majuzi mtoto huyu aliweza kuwa kidnapped, na jambo la kushangaza ama hapo mbeleni basi mambo yatakuja kuwekwa wazi, basi mambo yataweza kujulikana, na yule ambaye aliweza kumkidnap atakuwa si mwingine ila ni kijana wetu Bryson. Na kwa hivyo wacha nianze tu moja kwa moja na kufuliza moja kwa moja niweze kukuletea habari kuhusiana na Ella Imani. Ella Imani ni mwigizaji chipukizi wa Kenya anayejulikana zaidi kwa kuigiza kama Ivy katika tamthilia maarufu ya Ayana inayoonyeshwa pale kwenye runinga ya kitaifa ya Citizen TV. Na licha ya kuwa na umri mdogo, tayari ameonyesha kipaji kikubwa kinachowavutia watazamaji wengi nchini Kenya. Na kwa hivyo anazidi kufanya tu vyema, na pia wacha tu niweze kuzungumzia safari yake ya uigizaji. Katika safari yake ya uigizaji ningependa kuzungumzia nafasi yake katika Ayana ambayo inapeperushwa sasa hivi na ambayo wengi wetu tunaweza kutazama telenovela yenyewe. Katika tamthilia ya Ayana, Ella anaigiza kama Ivy, mmoja wa wahusika wadogo lakini wenye mchango mkubwa katika kipindi hiki, na ana uwezo wa kuonyesha hisia kwa uhalisia mkubwa, jambo linalowafanya watazamaji wengi kushangazwa na ustadi wake. Kwa hivyo ina maana kwamba miaka yake haijaweza kumzuia kuonyesha ueledi katika kitengo ama sanaa ya uigizaji. Na pia tunaona anaigiza kwa kujiamini hata anapokuwa kwenye mandhari na waigizaji wakubwa na wenye uzoefu, na hii inaonyesha tu kwamba ni mtoto ambaye ameweza kupiga kazi hizi na ni mtoto ambaye pia ana tajriba, kwa sababu hata wakati ambapo anaweza tu kujukumika na wale watu wakubwa, wakati ambapo anatangamana na watu wakubwa katika uigizaji, basi yeye anaweza kuonyesha confidence ya hali ya juu na hawezi kuogopa, maana anaigiza na watu wakubwa. Na pia ningependa tu kuweza kuzungumzia kule ambako ameweza kuigiza na labda tu vipindi ama telenovela zingine ambazo labda huyu mwigizaji ameweza kuigiza. Na tunapomzungumzia Ella Imani ama Ivy, watu wengi wanamfahamu na wanaweza kumjua sana, na aliwahi pia kuigiza kwenye kipindi ama telenovela ya Zari. Kabla ya kuonekana kwenye Ayana, Ella aliigiza katika tamthilia ya Kenya iitwayo Zari, ambapo aliweza kuigiza kama Frida Claudia. Na hii ndiyo nafasi iliyomfungulia milango zaidi katika tasnia ya filamu pamoja na televisheni, kwa sababu alianzia kule na ndiposa akaweza kupata sifa, akaweza kupata pia uweledi na pia akaweza kupata tajriba ya hali ya juu, na ndiposa hata pia labda ikaweza kuchangia akapata nafasi katika kipindi cha Ayana. Na hii mafanikio makubwa kwa sababu WIFA hutambua na kusherehekea wanawake na wasichana wa Waliobobea katika filamu na televisheni. Na pia kushinda akiwa bado mdogo kunaonyesha anaonekana kama nyota anayekuja kwa kasi sana. Na si kawaida ya waigizaji watoto kupata tuzo za kitaifa mapema hivi, lakini tunaona kwamba Ella ameweza kupata tuzo hizi. Na pia tunaona kwamba Ella Imani alishinda tuzo ya Best Child Actress katika hafla ya Women in Film Awards, kwa kifupi ni WIFA Kenya. Aliweza kushinda tuzo hilo na ndiposa pia akaweza kujulikana tu na pia akaweza kuendelea kupigiwa mfano kwa kuwa baadhi tu ya waigizaji wachanga sana ambao wanazidi kufanya kazi nzuri sana. Na tunapozungumzia umri pamoja na asili ni kwamba alizaliwa mwaka wa 2017 na pia ana asili ya Kitaita pamoja na Kikuyu, akiwakilisha utofauti wa tamaduni za Kenya. Na kufikia mwaka wa 2026 ana takriban ya miaka kati ya 8 pamoja na miaka 9. Na kwa kuwa ni mtoto, familia yake hulinda sana maisha yake ya binafsi ili kuhakikisha kwamba anakuwa katika mazingira ya salama. Na kwa hivyo ina maana kwamba mambo mengi kumhusu Ella Imani basi yameweza kuwekwa faragani. Na pia ningependa kuzungumzia tu baadhi ya mambo usiyoyajua kuhusu Ella Imani. Na jambo la kwanza ambalo ningependa kuzungumzia ni kwamba anakujiamini sana mbele ya kamera. Tofauti na watu wengi ambao huogopa kamera, basi tunaona kwamba Ella Imani anaweza kujiamini sana, na wakati anapokuwa tu pale kwenye jukwaa, wakati tu pale anapokuwa kwenye maigizo ama pale kwenye behind the scenes, unapata kwamba ni mtoto ambaye haogopi kamera, ni mtoto ambaye anapokuwa pale kwenye set yeye yuko tayari kabisa kuweza kufanya kazi za sanaa bila kuwa na uoga wowote. Na pia jambo la pili ambalo ningependa kulizungumzia ni kwamba ana uwezo mkubwa wa kuonyesha hisia kwa uhalisia wa hali ya juu, na hii ina maana kwamba yeye anaweza kubadilika kulingana na mandhari tofauti tofauti na pia kulingana na nafasi ambayo ameweza kupewa kuigiza pale, na kwa hivyo anaweza kubadilisha zile hisia, anaweza akawa na hisia za huzuni, anaweza pia akaonyesha hisia za furaha, na hii ina maana kwamba ni mwigizaji aliyebobea, manake si rahisi kwa watu kuweza kuwa na hisia tofauti ama kuweza kutokeza zile hisia kwa situations zile tofauti tofauti. Na pia jambo la tatu ni kwamba huunganisha masomo na kazi ya uigizaji. Ni jambo ambalo watu wengi sana wamekuwa wakizungumzia na ni jambo ambalo watu wengi sana bado wanaweza kujadili. Na nimekuwa nikifuatilia hapa na pale kuhusiana tu na watoto wachanga ambao wameweza kuzamia kwenye kazi za sanaa, na unapata kwamba baadhi ya maswali ambayo watu hupenda kuuliza ni kwamba huwa wanaigiza saa ngapi, huwa wanapata nafasi ya kufanya hizi kazi saa ngapi, kwa sababu ni watoto ambao pia wanaendelea na masomo yao, na ina maana kwamba lazima waweze kuwa na nidhamu, na ina maana kwamba wale ambao pia wanaweza kuwasimamia wanafanya kila juhudi kuhakikisha kwamba wanaweza kuendeleza kote kuwili. Na pia unaona kwamba Ella Imani ameweza kufanikiwa kwa hili kwa sababu anasoma na pia anaweza kuigiza, na kwa hivyo anaweza tu kuunganisha masomo pamoja na kazi ya uigizaji. Na pointi ya nne ambayo ningependa kuzungumzia ni kwamba hukariri maandishi, kwa lugha ya kimombo scripts, kwa haraka sana, na hii ina maana kwamba lazima akili yake anayo ile ya hali ya juu, na ndiposa anaweza kushika zile script kwa haraka sana, ndiposa anaweza kushika ile kazi ambayo amepewa ama kitengo ambacho anastahili kukifanya, anaweza kushika kwa haraka sana. Manake tunafahamu kwamba kazi hizi wao huchukua hata muda mfupi sana ili kuweza kupitia na kuigiza, na ndiposa waweze kuwasilisha rasmi pale labda kwenye televisheni. Na hii ina maana kwamba inahitaji mtu ambaye ana uwezo wa kuweza kunakili na kushika kazi hizi kwa haraka sana. Na basi hii ni dhabiti kwamba huyu ni mwigizaji shupavu licha ya yeye kuwa tu na umri wa miaka michache. Na jambo la mwisho ambalo nitakuwa nalizungumzia siku ya leo ni kwamba anaonekana kama mmoja wa waigizaji watoto wenye mustakabali mkubwa nchini Kenya. Basi ameweza kubobea na ni yeye ni miongoni tu mwa wale watoto Wadogo ambao wanaigiza, ambao basi wameweza kuweka rekodi na pia wameweza kupiga hatua kubwa sana nchini Kenya, na inaonekana wazi kuwa Ella Imani ana nafasi kubwa ya kuwa mmoja wa waigizaji wakubwa wa Kenya katika miaka ijayo, na basi tunazidi kumwombea tu na tuna hakika kwamba familia pamoja na wale wote wanaohusika katika kumlea basi wataweza kumlea ili tusiweze kupoteza vipaji kama hivi, ili tusiweze kusahau vipaji kama hivi hapo siku za usoni. Sijui kama una maoni yepi ama una jambo lolote ambalo pia ungeweza ama ungependa kuchangia kuhusiana na mwigizaji huyu mchanga ambaye ni Ella Imani. Ningependa tu kuweza kumalizia hapo kwa sasa, lakini nitakuwa narejea na habari kemkem, habari murwa na habari mubashara kabisa kuhusiana pia na waigizaji wengine na pia kuhusiana na waigizaji hao wote wanaoigiza kwenye telenovela ya Ayana. Na basi kukukumbusha tu, iwapo hujaweza kusubscribe kwenye account hii, na kuomba tena kwa moyo mkunjufu hakikishe kwamba unabonyeza kidude cha subscription button na kisha uring kengele to turn on notification, ili ndiposa ninapodondosha habari sawia na hizi, basi unakuwa wa kwanza kuweza kuzitafuna na kisha kumeza kusikia utamu wake. Na kumbuka tu kwamba wanasema kwamba udaku hautaki uzembe. Thank you so much. Nafahamika kama Director Dusey na nimetoka.